Tuanze na tukio la goli ambalo ndo limeipa Simba pointi 3.
Bao la jioni lile.
Bao la jioni kabisa. Ulisema awali yalifanyika madhambi. Juma Ramadhani akimchezea vibaya Bernard Morrison tukutu huyu na kuwekwa penalty pale, na matokeo yake Rally Bwalya akaweka bao pekee la Simba.
Yes. Bernard Morrison Tukutu, yes. Yes.
Tuanzie kwanza katika tukio la penalty.
Ilikuwa penalti au sio penalti?
Mimi naona ilikuwa penalti.
Ilikuwa tuta.
Usawa wa mguu ulikuwa juu sana. Na tunazungumza kwa sababu ilikuwa ni katika eneo la hatari, lakini ingekuwa katikati ya uwanja tungedemand penalty, tungedemand foul pale. Sasa inapofanyika kwenye 18 inaonekana kama soft, lakini mguu na usawa wa kichwa it's obvious a penalty. Na mimi namlaumu mlinzi wa polisi kwa nini alinyanyua mguu, aliingia kwenye mtego wa Morrison ambaye alikuwa haingii ndani kumuona golikipa wake isipokuwa anatoka wide. Na hata yeye mwenyewe anaonekana kama vile alijilaumu pale pale tu baada ya ile tukio. Imezua utata sana na watu wanaleta comparison na kilichotokea Ujerumani mechi ya Bayern, lakini mimi pale pale nisema hii it's soft. Maana penalty zinagawanyika katika vitu vingi sana. Kuna soft penalty, kuna obvious penalty, kuna kila kitu. Ila kuna wakati mwingine sio lazima upate contact inapokuja swala mguu ukinyanyuka juu, sio lazima iwe upate contact.
Wanasema inaanza na intention ya mchezaji.
Intention, yeah.
Ile ilikuwa ni dangerous play.
Ya kwangu mimi 100% ni penalty ya.
Ile ni tuta. Alihatarisha.
It's high boot.
Hajahatarisha.
Yeah.
Yes.
Haibuti.
Unajua mwangalie tu hata reaction ya Malale 50. Anajua tu kwamba it's a penalty. Yani hata yeye mwenyewe beki high boot ni ipo kwenye kanuni. Mguu ukishakuwa juu ni dangerous play. Uwe umemgusa mtu hujamgusa, kwa sababu tunavyosema hapa ndio maana wameiondoa hiyo IFAB, International Football Association Board, wameiondoa, ambao ndio wanatunga sheria, wameondoa hiyo sehemu ya kijivu kwamba alimgusa kumgusa, yani wameiondoa hiyo sehemu.
Hakumgusa hapana.
Wanachoangalia tu ni ule mguu ulipoenda, kwa sababu ukimgusa mtu ni dangerous, yani mtu anaweza akapata matatizo zaidi tu ya injury ya kawaida.
Yeah.
Kwa ndio maana wakaiondoa hiyo sehemu ya kijivu kwamba ukishapeleka high boot sehemu ya kuweka kichwa it's a foul. Kwa hiyo yeah.
Kwa mguse ama usimguse.
Sports Arena.